Dilson Maria Aurelio ambaye tunamuita sasa ndo Depu huyo, akakutana naye. Huyo ni kijana ambaye ametengeneza rekodi ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Ureno ambacho ukiangalia rekodi zako unaogopa. Hiyo ni timu ya taifa, na ameshiriki kwenye mashindano ya COSAFA, alikuwa mchezaji bora, si kama unanielewa vizuri. Niwape watu kuhusiana na statistics za huyu mchezaji ambaye namzungumzia sasa hivi. Depu statistics zake au namba zake akiwa pale Angola zinatisha na zinaogofya. Nimekuzungumzia kwenye upande wa timu ya taifa na utakuja kuangalia namba yake ambayo nakwambia inatisha natishaje. Na Yanga wanaenda kumsajili mchezaji ambaye anatoka moja kwa moja Ulaya kuja Tanzania. Kwa hiyo lazima watu waelewe tunapomzungumzia tunamzungumzia anaitwa Laurindo Dilson Maria Aurelio almaarufu kama Depu. Huyu ni mchezaji ambaye kwa sasa ni ndo story kubwa ambayo imebakia ndani ya Yanga katika usajili ambao Yanga wanaosubiri kutangaza kwa mbwembwe, kwa ukubwa na kwa heshima kubwa ni kwa Depu. Na huyu Depu kwa nini anakuja Tanzania? Hili inawezekana ikawa ni swali. Kwa nini anakuja Tanzania kutoka Ulaya? Kwanza,
Karibu mwanamichezo kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Like Media, unapata utondoti yakinifu wa taarifa hii ya usajili kutoka pale katika viunga vya wana Jangwani, nikiwa na mzee wa Black and White Lugano Israel anakwenda kutupitisha kinaga ubaga, takwimu zake zipoje, fundi wa boli Depu Laurentino anaitwa hivyo eh? Anakwenda kutupitisha namna gani ambavyo anakuja kuwafaidisha wanajangwani Young Africans katika dirisha hili dogo. Kaka, uko vizuri?
Yeah, Laurindo unaweza ukasema Depu pia, ukimuita Depu na kuja kosea Aurelio pia unaweza ukamuita yani ni mmoja kati ya wachezaji ambao wame make headline sana kwa hapa Tanzania. Ni mchezaji ambaye anatarajiwa kujiunga na wananchi Yanga. Nadhani hapo tushai kuzungumza kipindi cha nyuma na nimeshai kuzungumza kupitia chaneli tofauti kuhusiana na ujio wa mchezaji huyu ambaye ni raia kutoka pale nchini Angola. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatoka moja kwa moja Ulaya alafu anakuja kujiunga na timu Afrika kwa maana ya kujiunga na klabu ya Yanga. Unajua kuna wachezaji wengi ambao wamecheza Yanga, wamecheza Simba wakitoka Ulaya, lakini sio kwamba wao wametoka Ulaya moja kwa moja. Walicheza pengine Ulaya, wamerudi wakatafuta timu nyingine wanacheza za Afrika ndo wanakuja kuchukuliwa kusema alishai kucheza Ulaya. Lakini huyu pamoja na kwamba ni raia wa Angola, kacheza Angola pale, akaenda Ureno, Ureno akaenda Serbia, Serbia akaenda Poland. Kwa huko kote Ulaya. Na Yanga wanaenda kumsajili mchezaji ambaye anatoka moja kwa moja Ulaya kuja Tanzania. Kwa hiyo lazima watu waelewe tunapomzungumzia tunamzungumzia anaitwa Laurindo Dilson Maria Aurelio almaarufu kama Depu. Huyu ni mchezaji ambaye kwa sasa ni ndo story kubwa ambayo imebakia ndani ya Yanga katika usajili ambao Yanga wanaosubiri kutangaza kwa mbwembwe, kwa ukubwa na kwa heshima kubwa ni kwa Depu. Na huyu Depu kwa nini anakuja Tanzania? Hili inawezekana ikawa ni swali. Kwa nini anakuja Tanzania kutoka Ulaya? Kwanza watu wafahamu kwamba ni mchezaji kutoka pale wapi? Kutoka Angola. Na kocha wa Yanga yeye anatoka Ureno, lakini alienda kufundisha Angola. Alianza kufundisha timu ya taifa ya vijana, baadaye akaja kufundisha timu ya wakubwa, ambapo sasa katika timu ya wakubwa akaja kumuita Depu kwenye timu yake. Si umeelewa? Akaja kumuita Depu kwenye kikosi cha timu ya taifa. Alivyomuita Depu akaanza kumpa vitu ambavyo mwalimu anavipenda kwa mchezaji. Ninapozungumza sasa hivi, mmoja kati ambao kwenye timu ya taifa ya Ureno wana rekodi ambayo inatisha ya Angola ni Depu. Mwalimu ni raia wa Ureno. Ashaye kupita CP pale, Sport CP, lakini akaja kufundisha timu ya taifa ya Angola. Sasa wakati mwalimu Gonzalez, Pedro Gonzalez akifundisha Angola, Alikutana na kijana anaitwa Depu ambaye tunamzungumzia Laurindo Dilson Maria Aurelio ambaye tunamuita sasa ndo Depu huyo, akakutana naye. Huyo ni kijana ambaye ametengeneza rekodi ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Ureno ambacho ukiangalia rekodi zako unaogopa. Hiyo ni timu ya taifa, na ameshiriki kwenye mashindano ya COSAFA, alikuwa mchezaji bora, si kama unanielewa vizuri, akichukua baadhi ya michezo kuwa mchezaji bora na kuwa mchezaji bora wa mashindano. Bahati mbaya ni kwamba hakuitwa kwenye kikosi cha AFCON, ni kwa sababu ya matokeo alipokwenda huko Ulaya. Sasa ndivyo ambayo atakuja kuyazungumzia, watu watakuja kufahamu rekodi nzuri ya mchezaji. Mpaka dakika hii ninavyozungumza, Depu yuko njiani kuja kujiunga na wananchi Yanga, na taarifa ambazo nimezipata, kwa nini nasema yuko njiani? Kashawaaga wachezaji wenzie kwenye kikosi ambacho anakichezea ambacho ni kinaitwa Ladomikia Ladom. Kashaanza kuaga wachezaji wenzie, bwana kila laheri. Kuna baadhi ya michezo, kuna baadhi ya mechi kwa anacheza yeye hakujumuishwa kwa sababu alikuwa na mazungumzo ya kuachana. Wakati mkocha Pedro Gonçalves anaingia kujiunga na Yanga, uongozi wa Yanga kwa kupitia Engineer Said na viongozi wengine walimuuliza kama amekifuatilia kikosi cha Yanga, anaona mapungufu yako sehemu gani, nini kifanyike, kwa sababu hilo ni swali la kawaida mwalimu anapokuja, ili kumpa mwanya wa yeye kuona kama kuna kitu cha ziada ambacho kinaweza kikaisaidia timu kuwa katika ubora. Yeye akasema nimeona, lakini nitaweza kushauri na kuleta ongezeko kama mtaridhia la mchezaji. Umeelewa? Sema kitu ambacho kikatokea ni kwamba walileta yani mchezaji ambaye alikuwa na gharama kubwa. Kuna mtu anaitwa Dawson Daka. Umeelewa? Huyo ni mchezaji ambaye yuko Falme za Kiarabu, huko analipa hela nyingi sana. Akapendekeza hilo jina, akapendekeza na Depu. Akasema na wachezaji hao wawili tuangalie kama tunaweza pia tukawapata hawa wachezaji. Kuangalia huku huku unatakiwa uvunje mkataba kwa hela nyingi sana. Umeelewa? Kwa huyo dala. Lakini kwa upande wa Depu ikaonekana angalau kuna uwezekano kwa sababu alivyotoka Ureno, alivyotoka Angola. Kwanza alivyotoka Angola alifanya vizuri, akaenda Ureno, Ureno ndo akaenda Serbia, Serbia akaenda Poland. Sasa ngoja niwape watu kuhusiana na statistics za huyu mchezaji ambaye namzungumzia sasa hivi. Depu statistics zake au namba zake akiwa pale Angola zinatisha na zinaogofya. Nimekuzungumzia kwenye upande wa timu ya taifa na utakuja kuangalia namba yake ambayo nakwambia inatisha na tishaje. Kwanza alivyoanza tu soka lake alianza kwenye timu inaitwa Academica Lobito. Academica Lobito. Sasa Academica Lobito yeye alicheza katika michezo 10. Kwanza alifunga goli hili moja, michezo 10, goli moja. Akaja akajiunga, hiyo ilikuwa 2000.